Mfahamu rais mteule wa Nigeria aliyokwepa kuingia jela akaingia Ikulu. Ule msemo wa wenyeji wa pwani wa Afrika Mashariki, mtoto wa nyoka ni nyoka, umepata zaidi nchini Nigeria, taifa lenye watu wengi zaidi barani Afrika, ambapo kati ya raia zaidi ya milioni 206 wa taifa hilo. Nitakuelezea simulizi ya maisha ya rais mmoja aliyobarikiwa msemo huo. Maisha yake yamejaa visa na mikasa, kutoka kukwepa mlango wa jela, sasa anaingia kwenye lango kuu la Nigeria na kukalia kiti cha mtawala mkuu wa taifa. Ni Bola Ahmed Tinubu, mtoto wa mwanamke wa shoka kabisa, Abibatu Mogaji, aliyekuwa mfanyabiashara katika soko la jijini Lagos. Huyu mama unaweza ukamuita mchanga wa Lagos. Alifahamika kwa kuzisaka fedha kwa nguvu zote akiwa sokoni hadi kupewa uongozi wa soko wa Lagos. Mama huyu alibarikiwa kumzaa mtoto wa kiume mnamo Machi mwaka 1952 ndani ya tarehe 29. Hata hivyo, tarehe ya kuzaliwa mtoto huyu nayo ilikuja kuwa tatizo. Nitakuelezea. Alihakikisha kuwa mwanawe atakwepa ile imani ya kuwa mahitaji muhimu ya binadamu ni chakula, mavazi na makazi. Akahakikisha anabeba imani walioifikia wazungu kuwa mahitaji muhimu ya binadamu ni fedha, mamlaka na heshima. Ukipata hivyo, mengine yote yanakuwa ni ndani yake. Huyu mama aliishi miaka 96 akimwona mwanaye anavyopata fedha hadi kuvishtua vyombo vya dola vya Marekani akiwa na umri mdogo. Baba yake alikuwa wapi? Hatujui, maana asiyetajwa ujue lake halikuwepo. Kwa nguvu ya kifedha, huyu mama Bola Tinubu alipata nafasi ya kusoma nchini Marekani katika chuo cha Richard J. Daley College kilichoko Chicago, na baadaye akapita katika chuo kikuu cha Chicago State alipohitimu stashahada yake ya sayansi na uhasibu. Hata hivyo, suala la umri wa Tinubu bado ni mjadala mkubwa sana nchini Nigeria, kwani mara kadhaa amewasilisha nyaraka ambazo zimekinzana. Mfano, mwaka 1999 aliwasilisha nyaraka kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambazo zilidai amezaliwa mwaka 1954 badala ya mwaka 1952. Pia majina ya shule za awali, msingi na sekondari yalikuwa yametofautiana katika nyaraka hizo. Mwaka 2022 alipoamua kuwania urais, aliwasilisha nyaraka zilizoonyesha shule ya msingi na sekondari. Aliona isiwe tabu mkanganyiko wa shule ya msingi wa nini wakati yeye ni msomi wa shahada. Tukirejea kwenye maisha yake ya nyuma zaidi, baada ya kumaliza masomo yake nchini Marekani, Tinubu alirejea nchini Nigeria mnamo mwaka 1983. Hata hivyo, maisha yake akiwa nchini Marekani yalionyesha kuwa ni mtu mwenye fedha nyingi sana kiasi cha kuvishtua vyombo vya dola nchini humo. Raia huyo wa Nigeria aliendelea kula bata na wazungu wakaendelea kumfuatilia maendeleo yake. Mwaka 1983 alirejea nchini Nigeria akiwa na fedha nyingi sana, kisha akapata nafasi ya kufanya kazi kwenye kampuni ya Kimarekani iliyowekeza nchini humo katika sekta ya mafuta, Mobil Oil. Alifanya kazi kwa bidii sana na maarifa mengi sana. Wamarekani wakamkubali kuwa ni jembe, wakampa ukuu wa taasisi hiyo nchini Nigeria, yani akawa bosi mkuu wa Mobil Oil Nigeria. Hata hivyo, serikali ya Marekani ilikuwa inaendelea na uchunguzi wake kuhusu fedha alizokuwa nazo. Tinubu alifanyiwa uchunguzi na mwaka 1993 mali zake zilikamatwa kwa madai ya kwamba alikuwa anajihusisha na uwakala wa wafanyabiashara wawili wa madawa ya kulevya huko Chicago katika miaka ya 1990. Nyaraka ziliwasilishwa mahakamani dhidi yake zilizoeleza kuhusu tuhuma hizo. Inaelezwa kuwa Tinubu alivaa kesi hiyo ilikuwa inatishiwa kuwa atafungwa jela maisha au kifungo kirefu. Akayamaliza na serikali. Inadaiwa kuwa alilipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Hatua hiyo haikumpunguzia nguvu Tinubu ya kuendelea kufuata kile alichofundishwa na mama yake, kusaka fedha, kisha mamlaka, kisha heshima. Baada ya kuzipata fedha vizuri, sasa alianza safari ya kusaka mamlaka ya kiutawala.
Akiwa amezima jaribio la kuwekwa jela. Unaambiwa kwamba dawa ya moto ni moto, tatizo la kifedha linatatuliwa na fedha. Si unajua tena, wahenga wa kizamani walisema kwamba penye udhia penye rupia. Tinubu alikuwa na rupia na akakutana na udhia, hilo likapita, akaendelea kusaka hitaji muhimu la pili au nguvu ya utawala. Lakini Tinubu hajachoka wala nini kufanya mambo ambayo amefundishwa na mama yake, mchapakazi. Na sasa ameshaapishwa pale nchini Nigeria kuwa kama rais mpya wa nchi hiyo. Na hiyo ilikuwa ndani ya mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2023 ameapishwa na kuwa kama rais mpya wa Nigeria. Lakini pia viongozi mbalimbali walihudhuria katika kuapishwa kwake kuwa rais mpya wa Nigeria. Rais wa Tanzania alikuwepo katika eneo la tukio, Dr. Samia Suluhu Hassan, la kuapishwa kwa rais mpya wa Nigeria. Mimi ni yule yule ninayekuletea simulizi hizi, Shafi Biz. Usisahau kunifollow pale Instagram kama Shafi Biz. Usichoke kunifuatilia ndani ya maktaba. Nikutakie siku njema yenye mafanikio tele.